What's up, people? It's your boy fucking Bagay. I'm your host Evans Ongwae and welcome back to the channel. So, kuna boy mnasikianga anasemanga, "You gonna trade or it's gonna be crazy. You gonna trade, you have to trade or it's gonna be crazy." Look, it's gonna get crazy. Then in day 3 of becoming a billionaire, today I've been learning about Forex huku na kule, huku na kule, huku na kule, taking routes. If it's something real and it's learnable, we have to get into the game because nilichagua nitafanya finance, tech na attention content creation. I'll be doing finance, then Forex and personal finance and those things and technology. I'll be building software which will be, I want to go into tech full time. So basically, if you're new to the channel, please subscribe down below. I'm your host Evans Ongwae and welcome back to the game. So angalia hata pod natumia, angalia pod na tripod natumia. I really made this by myself. I'm a fucking genius. I'm a fucking genius, bro. Look, angalia. Nilikuja nikagundua it is either you're seeing the problem or you're seeing the solution. If you want to do something, most people, poor people and people who don't get to make it only see the problems. But us as big entrepreneurs, as people who provide solutions for every problem we encounter, we look for a way to navigate through it. Kama una pesa sahi, what do you do? Utalala uongoje pesa ni uanze kufanya a lot of things? No, you leverage on what you already have. You leverage on what you already have. Like kama sahi, I have time, I have energy, and I have a smartphone, I have internet, I have a camera, I can make a YouTube channel. Why don't I make videos? Like, I'm in the middle of a desert, I need water. I don't know where water is. So basically, should I lie down or maybe sit down and wait for someone to come and hand me over the water? No. Even though I know that hata nikiomba aje, kama mvua iko inanyesha itanyesha. But what should I do? I'll just start rain dancing and saying, "Whoa, whoa, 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 whoa." Maybe a shaman tribe is passing by. Okay, oh, fuck, he needs water. Maybe we have something, he has something in return. No, that is how you learn something. So basically, I'm making these videos, trying to document my entire life. If you didn't watch last night's video, the video I made, the stream I made last night, basically I was talking about, I really wish that maybe Jeff Bezos ama Elon Musk, maybe ama these billionaires wenye wako sahi, please wange document maisha yao venye walianza kutoka young age. So basically that is what I'm doing. I felt like they never did that. Basically they never did that. And maybe ndio gift yangu, getting to see a billionaire kutoka chini, ana kitu. Bro, look, I'll show you everything. I'll show you everything. Na nimetoka kukula. Unajua ni nini? Hii ni mandazi nimekula. Nimekunywa na soda. So I'm showing you literally everything. Everything. Ndio ujue aje kuna watu wametoka chini mbali kukushinda na washafika huko juu. Na wewe uko pali mzuri sahi. Why not you? That is the big question of the day. That is the big question of the day. So, basically, I love y'all. Yo, sikia. Sijui kama nitaendelea kustream nikifanya vitu zangu, but literally right now niko na kama 40 minutes za kusoma. Wacha niingie niangalie vitu moja mbili hivi tatu. Sasa naangalia about finance. Leo sikuamka asubuhi na nimekaa na shida na kuamka asubuhi, sijui mbona. Maybe hiyo ni alarm. Hii alarm wapi? Hii alarm ni ya mchi. Nitaongeza alarm mbili tatu ndio nisikiange. Ama ni vile niliweka. Unajua ukiwekanga ngoma usiku unaimbanga usiku mzima hadi asubuhi, sasa usikiange alarm. I guess ni mimi. I am the one with the biggest mistakes. So these are the things that I need to... Fuck, my house is dirty, bro. Nah, I can't be working like this. Nah, nah. This is not me. This is not me. This is not me. This is... Nah, nah. Siwezi kubali.
Siwezi kubali to be working in a dirty environment. So basically what I'll be doing is, acha nitandike huku. Acha nitandike hii bed. Nalala chini sahi. Nalala chini. Najua kuna fala ataniuliza, oh billionaire, oh billionaire na analala chini, bro. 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 Nimefanya worse than this. Nimefanya worse than this. Mimi nimelala njaa. Mimi nimelala chini kwa floor. Before niweke hii mattress hapa, nilikuwa nalala chini kwa hii na hii blanket nilikuwa nimetandika chini nalala hapa. Hakuna kitu ya kugatekeep. Na gatekeep ya nani sasa? Sasa unajua ukifika point nimeshafika mimi, then una realize like hakuna kitu ina matter. Tunaishi leo, kesho kutwa na dedi, then basically hakuna kitu ina matter, you know? You just have to sacrifice. You just have to go all in without any fears. Any fears, because fear will limit you. Fear will limit your potential. And if you're someone who has a lot of potential like me, you wouldn't let fear limit you. Yo, mshangae, bed ziko nje, hata ziko mbili, bed ziko nje. Bed ziko fucking outside. Why? Angalia nyumba. Bed hazitoshea hapa. Unaona? Wakati bed ilikuwa inatoshea, bed ilikuwa hii stuff, this desk ilikuwanga huko. So huko ilikuwanga, unaona karibu na nini bana ya kampuni yangu ilikuwanga huko hapo hivyo. So basically nikaongezanga hii, nilikuwa nataka ni change hii nyumba ikae studio. So basically nikafanya nini? Ikabidi nimetoa bed nje. Nilikuwanga na bed nyingine hapo, zote ziko nje, ziko mbili zote ziko nje. Nikaamua juu nahitaji lighting wakati na record my videos, so sunlight inakaa tu poa, so I decided like wacha ikaa hapo. So hakukuwa na space hapa hivi, bed hazitoshi hapa. Juu kama hii ni mattress inafika hapa, then kama ni bed itafika somewhere hapa, sitaka able kufungua hii mlango. So that is why hakuna bed kwa hii nyumba, lakini msijali. Wakati ushafika pale nishafika sasa, nishafika kwenye I really don't give a shit. See, what ina matter ni vile tunatoka hapa, like hapa ni kwa muda, siishi hapa. I wanna go to my place, nataka kujenga kwangu, niende kwangu, nataka kukaa na plot yangu, nyumba yangu, gari yangu. Nataka nakaa naingia kwangu bila stress ya kuambiwa oh sijui ulimiss kulipia maji, sijui takataka, ulimiss kulipia maji. Ati kuna a lot of shit bro. Kuna a lot of shit. You just like the earlier you get to learn about how things are fucked up, the earlier you get to move out of this, out of all this, I don't know how to say it, out of all of this bullshit. So basically, right now I'm working on myself, trying to save as much as I can. Like unaweza niona hadi sitaki kununua dawa hii kitu. Sitaki kununua hata dawa hii kitu because I'm saving and investing. This is skin rashes. Na sasa nimetoka kwenda kwa duka, watu wameniangalia ni kama I'm someone. Nywele yangu tu iko fiti. Nywele yangu iko fiti. Nimekula tu hiyo na ile, but basically haimaanishi siwezi enda nianze kuchukua nyama kila siku. Yeah, I can literally eat meat. Ama niende nianze kuchukua. I can literally eat Pizza the entire week, the entire fucking like kila siku, kila siku. But itaniweka in which position? Because like right now I'm aiming for financial freedom. Na najaribu kukata kila kitu, kila kitu, kila kitu. Kuanzia sherehe, I don't want to go to sherehe, sitaki kunywa pombe anymore. Nilikuwanga na smoke weed, I stopped smoking weed. Nilikuwa na smoke cigarette, niliacha kusmoke cigarette. Like nime cut off kila kitu. I don't really care about masichana sahi. I'm not really that interested. What I want right now ni venye nitafika for my financial freedom, niachane tu na story mingi, then like I get to some point in a point in life where you can basically say that, you know what, I fucking sacrificed everything, and right now I'm basically in a spot where I'm able to tell people, you know what, I build this shit. I build this shit brick by brick. Then that is what I actually am aiming for. So sishangaa about my bed ama the way I'm living. Now this is just a temporary. This is my office. This is where I sleep. This is where I sleep. This is my office. And actually kila pesa imeundiwa hapa. Kila pesa imeundiwa hapa. Nimekaa nikilock in msee, nimelock in, nimelock in. Hii ni miaka ngapi sasa? Ndio ukianza kuona matunda inaingia, matunda inaingia, matunda inaingia. Ni God. You see, ni God. So acha tuone itakuwaje. Probably I don't know kama hii mwaka itaisha kama niko hapa. Acha tuone kama vitu zitaenda poa. Vitu zikienda poa, nishatoka hapa. Ni God. Lock in, lock in, lock in. Lock in, lock in, lock in, lock in, lock in bana. What color is your Mercedes? Eh? Yo. I'm just looking at myself there on the mirror. Bro, naona hizi vitu zote hizi in my financial timetable. What I'm trading, what time I should go into the market. This is the best because it is London, New York. If you want to learn something, just comment down below. Najua wengi wenyu wako ile, oh, tulisoma na Evans. Oh, tulisoma na Evans. This guy wasn't bright at all. I don't give a shit. Bro, hizo masaa zishaisha. Like if you wanna learn something, kuna difference ya masomo ya shule na dunia. If you wanna learn something, just be open minded and reach me out, alafu nitakulipisha. Honestly, si chocha na kulipisha. My time is fucking money, bro. No, nataka kuja nasema, oh fuck. By the way, I never actually realized naweza weka hii bulb hapa. Juu basically naekanga bulb hapa nikisomeanga hapa chini. So basically naweza weka hii bulb hapa, nisomeanga hapa. Woo! I'm a fucking genius, bro. Sifai kutandika sana, atandikia naye. Atandika anakuja kutandua. Masaa. Acha nitoe hizi. Acha nitoe hizi. Acha nitoe hizi vitu hapa. Learn kusema love emoji into your official name. PDA bila woga, July sasa pesa. I'll buy some boxes you can share with me. Wache kuvisit tuishi nami. Kifungu bana. Yo, sacrifice manze. Haita take long, haita take long. Do like tuseme imenichukua miaka ngapi?
Mseme imenichukua mwaka moja, mwaka moja saa inaenda kwenda mwaka moja miezi 3, si ndio? Lakini last year haikuwa that serious sana. Imekaa serious hii mwaka. Tuseme serious, okay, najua sasa tuseme last year yote ilikuwa ni foundation, si ndio? Alafu hii mwaka sasa ndio like imekaa serious kidogo, lakini bado haijakaa serious. Lakini ukilock in, umelock in, I think in 3 months peke yake kila kitu inaweza change in 3 months. Chenye tu unahitaji ni discipline, capital na just actually na wewe kana personality yako bro, but you literally change the world. Usifuatilie the old system. The old system is so, so fucked up, bro. Me, I'll have to tell you that you're gonna trade or it's gonna be crazy, bro. It's gonna get crazy. Sure, it's gonna get crazy. It's fucking gonna get crazy. You're gonna trade. Learn to kusave na love emoji into your official name. PDA bila woga, July snippet. I'll buy some boxes you can share with me. Wacha kuvisit uishi nami. Kifungo nkutole kopi sizubai kwa gate. Uchi ujionyeshe. Si Valentine sinkweke pale archives kwa TV. Lazima uolewe and it must be me. Kesho yetu sifananishe na jana. Lami na reli hazitoshani upana. Uchumi mbaya but I'll spend my 2 days with you. Leo niko na guarantee. Takuita wangu kabla uitwe na Maulana. You're my rose but I still give you your flowers. Takupenda sahi na kasi sahi sasa hivi. Takuita wangu kabla uitwe na Maulana. Hapa sitaki kuonyesha kabisa. Oh my fucking God. Sasa hata sinishaonyesha. Acha tu niwaonyeshe basi. Ndo hizi manguo zangu. Hata sijui stuff inafanya nini hapa chini. Nilikuwanga hapa juu. Like unaona, angalia, look at my kitchen. So this is how it is. Basically, unaona, look, look, shit. Hadi tomato nilikuwa nimenunua hapa last week, angalia zimeoza. Zimeoza. I haven't really been cooking. Hata unga hakuna. I have another stock there. And what else? Hizi ni uchafu. Like, let's see. I guess I'll have to leave this one because sijui kila kitu iko hapo. But everything else ni noise. Like, look at the utensils. Dirty, dirty. Hata sijui nilipikanga lini ya mwisho. Hata sijui osha hivyo. Actually sijai kuja hapa hii jikoni. Nimekaa nakula hoteli, naishi nakula hoteli, naishi huko ndani. Ah. Nahitaji kuanza kuunda pesa mingi nitafute bibi sasa. You know? Lakini pesa niko nazo saa hii ni za kuinvest. Saa hii sina pesa za kuspend na wasichana. Hata sina pesa za kusaidia mtu yeyote mimi. Mimi ni maskini. Do you hear that? Hmm? Like mimi sina any, I don't have even a shilling, bro. I don't even have a shilling. Ukiniambia saa hii, oh, sijui uko wapi, sijui I need some cash. Nah, I don't really have anything. Sitaki kucompromise juu nilikuja nikapata the Matrix. Si lazima iti mi nataka uko juu msiangalie. Simu isianguke basi. The Matrix is not a person mwenye ametengeneza. Like ni basically a big system yenye tu iko invisible na si mtu mmoja anaitengeneza. You see your best friends, wakati you have started actually to get stable, then some shida fulani zinatokea. Either unasikia family member amededi ama kuna shida fulani, they need help. Unapata bitch yako anakuambia, "Oh fuck, nimerushwa nje ya nyumba, I really need help right now." Like that is the reason why unapata Hao watu wako so independent ama financially stable wako na very small circle. Not that it wako na very small circle hawataki kuongea na watu, but basically wana limit, wana mitigate these potentials za kuincrease the matrix, because wakati I want you to think about this, juu unaona, wakati uko na do, wakati uko na do, wakati umeanza kumake it, like si mbaya, si mbaya. Let me tell you something. Watu sijui wanafikirianga ama ni kutofikiria inakanga mzuri. Angalia, one against many na many against one. Like hao watu wakiamua, watu 10 wakiamua atakupatia 10 10 10 10, ishafika so. Lakini sasa wewe utapatiaje watu 10 10 10 10 10? Sasa si unaona ni so, like kwako imekukost, so kwako ni pesa mingi. And then they don't realize that like hauwezi saidia kijiji mzima. You can't save everyone, you can't save every motherfucker, juu ukisave kila mtu utaenda kupoteza kila kitu. Na ukiset standards inakaa mbaya, inakaa like, okay, so ulikuwa chini tulikusaidia, ya mlinisaidia mkiwa wengi, but siwezi saidia sahii kila mtu, juu basically nikiwasaidia kila mtu nitarudi huko chini. I'm grateful ulinisaidia. That is, I'm like, nikipatana na shida fulani, I don't really call any family member. Sijaipigia any family member kama sina food ya kudishi leo, like ni hivyo. No, I don't really want to increase that circle ikae kubwa alafu ende kusema, "Oh, sijui when you didn't have a meal you used to call me." No, I never called you, any one of you. No. So basically I never did that, and I guess that sets boundaries. That explains a lot. Like si mbaya. So sometimes unapata mtu fulani anakuambia, "Oh, tuma ka kitu." Ni mbaya, ni mbaya side zote. Hakuna kitu sahihi Kenya. Hapo unajua wanatembelea gari gani? Watembelea bro Mercedes, wanatembelea BMW. Lakini ni nini mbaya? Weather, economy ni mbaya sahii, hatuzisaidiana like we ai manze ni kubaya, but si kitu mbaya kusaidia watu. Kama uko nayo, saidiana. Nikisema kama uko nayo, najua obviously uko na do, lazima uko na do, lakini kuna ile unajua una set aside, unasema hii ni investing, hii ni savings, hii ni ya matumizi yangu, hii ni ya miscellaneous. Ile miscellaneous ni ile unasema, ah, nitaenda kupiga, nitaenda kunywa pombe ama siku moja hivi kwa mwezi ama kwa wiki. Unaona hiyo pesa, hiyo miscellaneous, hiyo ndio utasaidiana kama uko nayo, lakini si lazima, juu wakati ulikuwa unatengeneza, ulikuwa unatengeneza peke yako. The reason why nataka nakaa this aggressive ama this unaweza kaa selfish, lakini this is how the elites behave. Kama unajua what elite inamaanisha, iko hivi, like hauwezi inuka na kijiji mzima. You have to rise up by yourself ama na watu wawili watatu. So anasema like si hivyo. The reason anasema hivyo ni sema kama I'm with my friends, ndio tumechill, like mimi hata tukichill, I'm like, I'm really need to work on something. Like niko akili yangu iziniacha, like I know I really need to work on something. Then wako so comfortable, wana maybe either wana scroll on TikTok ama wengine wanasema, "Oh, tuende tucheze pool." Na kucheza pool is something good, but I feel like that time ungetumia kufanya something else. Wakiomoka mbele yangu, it is okay, lakini ikiomoka mbele yao na mimi siangalie nyuma, wallahi. Why? The reason is this: the same same people have the same same time as me, lakini mimi I come from a bad situation, I come from a bad spot. Na every single fucking time, like naitumia kubuild a brick, naitumia kuadd either knowledge, kupata leverage, kugain something yenye inaweza compound towards the future. So I don't really have a social life. Sina social life. I don't really go out partying. I don't have friends. I don't really do much. That is the sacrifice niliamua ku give up, because kuna this mentor of mine, Jim Rohn and Brian Tracy, wanasema before set out a goal on what you want to achieve and then set out something which you are willing to give the sacrifice. Seme kama uko na pen mbili na mtu amekuomba pen moja, ukimpatia pen moja, that is not a sacrifice. Like hiyo that is not a sacrifice. So seme kama ulikuwa na time ulikuwa unaenda kusmoke, ama ulikuwa unaenda kusmoke alafu uache kusmoke, work on your project, that is not a sacrifice. A sacrifice ni kitu yenye ni ile kitu hauwezi taka kuacha kufanya, but it is a must uachane nayo. Seme Tuseme unakulanga, maybe unakulanga mara tatu kwa siku, like no umezoea, it has become an habit ama umeka addicted na kukula, then unajiambia, "You know what, I'll have to sacrifice kama either ni have one meal a day ama ni have one meal a day alafu niruke hiyo siku niende siku ingine." Like, that really hurts. The reason unaambiwa tafuta sacrifice wakati usha set a goal, it is because like ni kuburn the bridges, ni kuona kitu chenye una sacrifice, hauta sacrifice hii kitu iende bure, like utaacha hii kitu ichomeke bure bila kugain kitu yoyote. Like ni inakupatia limited motivation. That means instead of going to look for motivation from other people in your huko nje, then you have your own motivation. I guess that makes a lot of sense kama ita resonate na wewe. So wacha tuendelee kutengeneza huku. And another thing is, never listen to anyone. Never, never listen to anyone. Never pay attention to anyone. Juu kama wangekuwa better, wangekuwa washaenda mbali kushinda pali uko. So don't listen to me, don't listen to anyone who's giving you advice. Watu wanakuambia like you can make a lot of money, you can make a limited amount of money, but basically mbona wao hawajatengeneza hiyo pesa mingi washinde hilo ama wakae bilionea? Because kuna a lot of competitions zinaenda hii dunia. Like chenye unataka kila, kuna mtu mwingine anataka chenye unataka. Sasa chenye iko ni you have to fight for what you really want. Kama you really want that chile, ama you want that car, ama you want that kind of lifestyle, ama you want something, how bad do you really want it, huh? How bad do you really want it? How much are you willing to sacrifice? Like the sacrifice ni iko in caps hapa, like iko in capital letters, iko in capital letters. Like I'm not really making a joke. I was sijui, like sijui naje nitaisema uelewe. This is not a fucking joke. The sacrifice is real. Give out something. Najua at the first time umeanza kufanya vitu zako, then it is much difficult ku handle everything, but as time goes by, kila kitu utaanza ku align. You just have to work on kitu moja, kitu moja, kitu moja kila siku, kitu moja, kitu moja kila siku, until you become an expert on that thing. It actually takes more than 3 months because inahitaji more than 90 days in order to make something an habit yenye probably it will be much presentable, and some fears kutoka sahi inaweza kuwa a skill yenye inaweza ka incorporated into your identity. Kama itaka incorporated into your identity, then it is much easier to be your life legacy kama utadedi. Like sikia, jiulize, kama utadedi leo ama hii wiki, like ni legacy gani utakuwa umeacha nyuma? Like people never question that. Like legacy yako ni gani? Like unajua, it is okay, it is okay. Some people say like, "Okay, me I want a family, nikikaa na watoto, niko na watoto hivi na hivi na hivi na hivi." That is actually good. That is actually basic. That is actually good. So basically wewe ni kama mtu yoyote, because mimi chenye nilikuja kugundua about success, success ni kufanya ni ku exceed zile vitu watu wanaona ni normal. Seme kama mtu anaweza nunua Toyota ama Probox, ndio? And so basically that is not a success, juu kila mtu anaweza kaa nayo. Na kama unaweza record this video na upate tuseme 100 likes, then that is normal. Lakini kama ukifikisha million ama something, then that is abnormal. That is a success juu ni watu wachache washafika hapo. So basically a success ni kuhave chenye watu wachache wako nayo. Tuseme kama tuseme ni communication, kama ni communication and persuasion, then you are good in persuasion. Unaweza persuade watu more than everyone in the room, in the entire room, more than, so you are in the top 10%. So basically having success ni ku work on that skill until you are on your top 10% of people. Seme kama you have decided that you have to go into technology, Then learn things that not everyone is learning. Like hawafunzi shule, tuseme kama learn about crypto, learn about blockchain, Web3 and those kinds of shits. Though hazijaka implemented sahi, but these are the next thing. Like ukiangalia AI, unajua watu hawaradanishi, but I guess pia mimi sijaradanisha poa. I think blockchain na AI actually blockchain na AI ni vitu zinaendana. Kwanza especially sikia, wakati robotics zimeingia, wakianza kuproduce robots zikienda commercial, like zianze kuproduciwa venye Elon Musk alikuwa amesema, then that means like tunahitaji like hizi juu hazihitaji kwenda kuomba ruhusa kwa centralized, the tuseme finance base, tuseme kama the central bank, kuomba ruhusa. So they need a way to transact without needing centralization. That is why decentralization inakuja in and this crypto same things zinaingia. Sasa I think crypto is a big thing. Kama hujaingia crypto sahi, you are still missing something very big. Na watu wako crypto sahi ndio watakaa wana make videos huko mbele wakisema, "Oh, you know what, this is how you should be doing it, this is how you should be doing it." But I guess what, the people who should be talking about that thing, I guess that is how it really actually it works. I guess that is how it works. I guess that is how it works. Juu unaona wale watu wanaingia huko ili kupata pesa, lakini si eti kujua ni aje hiyo kitu inafanya kazi. Hawa wasee ndio huwa wanaenda kumake a lot of videos educating people on how to do that thing, but basically those people don't have that knowledge intimately ya kumake that thing, because wale watu wenye wanajua hiyo kitu venye inafanya kazi wanajaribu kuimplement ama ni aje watatengeneza iwa favor wao ama wa optimize. And those people unapata si wote, like ni wachache wanakuja wana benefit. Seme kama OpenAI na Anthropic zimekaa the best na DeepSeek ndio zimekaa the top AI companies, na sasa zimechukua that spot. Like ulisikia Sam Altman akisema like ni worthless, like hauwezi compete na wao sahi juu wako na funding ya the US, wako na funding ya hiyo project inaitwaje? Kuna hii project wamejenga waliweka 500 billion. Sasa like huwezi compete na wao wasee na hata una pesa. Sasa chenye utafanya ni utatumia tu model zao. And those people ndio wana, na kuna watu wengine wanajua about this company, this information, lakini hawatakaa able kufunzana. Why? Because hawajakaa successful in that field. These people wanaenda kukanyagiwa chini. So this business people juu walienda huko juu ina do na wameshapata hiyo do na washakaa successful, watakuja waanze kutengeneza videos za kufunzana about do hiyo kitu na wata make do hapa. I guess that is how it works. Like kama uko na do na uko na do tu. Am I making sense? Ina resonate kweli? Kama i resonate bana, increase IQ yako. IQ yako iko. But then do you realize watu wengi Kenya wako na IQ yenye iko, wako na IQ ya below 5? Below 5. Ka 07 bana. Wako na IQ iko below 90%. Ah, si 90. IQ kai maisha na percentage. Wako na IQ ya below 5. Basically, mi niko na IQ ya 135. Yeah. Niko na 135. Niko na 135. Though hiyo nilimeasure kitambo, sijui kama miaka 2 hivi, miaka 2 imeisha. The reason kama unataka kumeasure IQ yako ujue uko na high IQ, nakwambia through experience, juu nimekaa interested na hizi vitu sana. Yes. Fanyaje? Like si lazima usome hiyo kitabu yote. Soma huko nyuma, soma huko nyuma, soma hapa mbele, alafu ichambua chambua hiyo kitabu. And then achana tu nao.
Utatengeneza story tu inaendana na hiyo kitabu, alafu soma hiyo kitabu uone kama story yako iko karibu kuingiana na hiyo kitabu. Na kama ikai karibu kuingiana na hiyo kitabu, sasa jaribu kujiuliza sasa like juu ushatengeneza story yako na hiyo kitabu, then anza, unaona wakati unasoma, have a debate. Anza kukaa na debate na that writer mwenyewe, like uliza mbona si hivi na hivi na hivi na hivi, then utajua je, oh fuck, kumbe mi na utapata ni either unasoma hiyo kitabu juu unasoma hiyo kitabu kama watu wengine wanasoma tu wa flow kutoka juu kama hadi chini kama story, ama mna have a discussion na the author mwenyewe. Like ni funny sana juu nikiwa huko kwa shule ya MKU, nikiwa vile huko mi nasoma book, lakini sana nasoma kama PDF. I'm like nafika pale fulani, then like the author kuna humor, and then like tukijaribu kudebate na yeye kuna humor, and then I'm like nacheka, naanza kucheka, like namuuliza, "Ah, seriously?" Then watu wako like, kwanza si watu, ni watoto wako like, "This guy must be crazy, this guy must be, huyu msaa yuko sawa." Like wanakuangalia vibaya. Actually nishapatana pia boy fulani hapo alikuwa anajiongelesha, anafanya tu vitu zake. Like that nigga ako very smart. Wacha nikwambie, nisha meet na yeye, tukabonga na yeye. That nigga ako very smart. Unajua watu wanamuona anajiongelesha, watu wanadhani yeye ni wazimu ama something, ama ajielewi hayuko. Bro, that nigga amepack. Watu wako na information ya shule, walifunzwa na shule, hawajaangalia kitabu yote iko nje ya shule. Yo, watu wako na wewe fungua macho bwana. Skyfala sibebe utoto. Hizi vitu zote huwa leo. Nanzi kunguni zinanisumbua. That is the reason nataka kuhama kutoka kwa hii nyumba. Kuna makunguni hapa hivi mingi. Cha tupe hiyo kiatu kwenda huko. Hebu tuone kama hapa ziko. Oh fuck, ziko. Uh-uh. Unaona hizo ni mua, hizi damu yote. Hizo ni makunguni. Na zona unaniuliza, "Oh Evans, basi if you have an high IQ, kama wewe ni genius." No, I'm not saying I'm a genius. I'm saying that I'm a little different from most people wenye utaipatana na wao. Hata saa hizi unakuwa unajiuliza mbona huyu msee anajiongelesha in this video, hii video mzima na kama anajiongelesha for that. Yeah, that is the point. Akili yangu haiwezi niacha niboeke. Akili yangu haiwezi niacha niboeke. Saa hii story ningekaa najiongelesha kwa kichwa. Lakini sasa nimeamua kushinda najiongelesha kwa kichwa. Then let's have a discussion. Like unaona vyombo zikadi ziko chini, but I'll make sure that they are well organized. But for now, acha nizime light because I don't want to consume a lot of power. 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 Chenye hatuna sahihi ni power. Maybe I should open a power company, but I don't know. I don't know what it really takes to open a power company. Yeah. So basically, this is how it looks. This is how it looks right now. Let me arrange some things. Nikatupwa kidogo pale watu wanaweza kaa wafanyie kazi. People can work from. As I told you, this is my office. This is my fucking office. Bible inakaa hapo because I need to use it sometime kuwekelea kuna kwani mbao zilienda? Okay. I'm different, bro. Like hata hujiulizi mbona huyu msee anajiongelesha 1 hour mzima. Yeah? Mbona huyu msee amechizi utoke hapo kwa channel yake uende ufanye vitu zinaweza kusaidia. Ama unadhani kuna nachukia kunguni kweli kweli.
Huko nje bana wamekaa, kuna jobs. Kuna jobs lakini pesa ziko. Risk manze, ingia forex risk. Tupa hiyo takataka huko nje. Risk man. Yo. Usisema hakuna jobs manze. Yeah, ni true hakuna jobs lakini sasa si sasa hii unajua unasema hakuna job, ingia invest pesa zako huko forex ziende K sasa. It's either you buy a Ferrari ama hizo pesa zitakusaidia pahali popote. Kama unaogopa nitumie do ni kuinvestia msee. Kama una financial knowledge of the market, bro, I'm here. I'm here for you. Yeah? Tuma account management. Account management. Comment down below if you want me to send you the link so we can have a discussion. Actually, see to have a discussion live live. See, me I'm not ushering you, but what you have to know from the first place is that the market is volatile. Now 90%, 90 to 95% of people lose money in trading. So if 90 to 95% of people lose money in trading, say, you have to know that this is very risky. But kama ni win, utanunua Ferrari msee. Kama ni loss, manze, 10,000 yako si mingi vile, utatafuta ngine. 10,000 ni pesa mingi kweli? 10,000 ni kitu unaweza simamisha mtu mbele uanze kwa kumuongelesha. Sasa hiyo ni pesa kidogo, hata ijazi mafuta gari. Yeah, hata iweki full tank. Shut up, get the fuck out of here, bro. Iko hivyo sasa. Kama unataka account management, DM ama comment down below. Okay. Cha ufala bana. Nasema eti hakuna job Kenya. Kuna job sahi, hakuna kazi. Leta hiyo pesa ni kuinvestia, motherfucker. Na kuinvestia ni global markets, kwenye saa hii kama hakuna kazi hapa Kenya, kuna kazi pahali iko. Leta tu invest kwa hizo kazi zenye ziko. Yeah. Cheki, angalia. Nakata video msee. Nakata video, sawa. Tutachekiana baadaye. Unajua umebambika, umegain some insight. This video maybe nitaikata into short, nitaipost huko mtandao mtaiona, lakini anyways, have a nice time manze. Nawapenda nyote.